But Your Excellency, I want to take this opportunity to demystify propaganda na uongo ambayo inaendelea katika chama yangu ya ODM. Sasa ni ngumu, Mheshimiwa Rais, nimeshangaa sana. Nimeona hapa Mheshimiwa Memusi ameongea. Amesema anataka umalize term yako ya mbili tupate mtu ambaye anafata nyayo zako na anafanya kazi kama wewe. Na nimekuwa nimeongea na yeye the whole of last week. Hata wakati tulikuwa tunabadilisha makamati tumeongea. Na aliniambia hiyo mtu ni wewe. Sasa hii amekuja hapa hawezi kusema jina yangu. Your Excellency. Hawezi kusema jina yangu. Itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka Deputy President. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto. Sasa hapo hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Sasa ni ngumu, Mheshimiwa Rais, nimeshangaa sana. Nimeona hapa Mheshimiwa Memusi ameongea. Amesema anataka umalize term yako ya mbili tupate mtu ambaye anafata nyayo zako na anafanya kazi kama wewe. Na nimekuwa nimeongea na yeye the whole of last week. Hata wakati tulikuwa tunabadilisha makamati tumeongea. Na aliniambia hiyo mtu ni wewe. Sasa hii amekuja hapa hawezi kusema jina yangu. Your Excellency. Hawezi kusema jina yangu. Mimi nimeshangaa sana. Hata nilikuwa nataka kuacha kuongea. Aliniambia baada ya President Ruto ni wewe ndio mtu mzuri sana. Sasa hapa amesema amewaachia hapo tu, tutalete mtu mzuri. Siasa ni ngumu. Your Excellency, siasa ni ngumu, lakini hiyo wacha tu tutajadiliana huko bunge. Your Excellency, nimeshukuru leo kuja kwa sherehe ya mama wetu PS Pareno. Mheshimiwa Rais, vile unajua kama mwanzilishi wa chama chetu cha ODM, wewe mwenyewe uliwacha Madam Pareno kwa ODM, na yeye alikuwa kiongozi wetu ya ODM, alikuwa chair lady ya National Election Board. Na iko wakati mimi mwenyewe kabla sijapata nguvu ndani ya ODM alinikataza tiketi ya ODM. Tumesameana leo hapa nje, tukasema hiyo maneno imepita, tuwache tuendelee mbele. Hata wewe ndio umeleta maelewano hapo kwa chai. Your Excellency, she was also a member of the Yala kupitia ODM. Amekuwa nominated senator katika chama chetu ya ODM na sasa ni PS katika serikali yako. Your Excellency, she was very, very close to Baba also. She was very powerful around Baba. Her word was final. Ukivurutana na yeye kwa Baba atakushinda. Angalau hata kama mimi nilikuwa mtu ya mkono, saa nyingine alikuwa ananyorosha mimi. But Your Excellency, I want to take this opportunity to demystify propaganda na uongo ambayo inaendelea katika chama yangu ya ODM. Na unajua baada ya baba sisi ndio ODM. Wengine wanasema mimi ni fulani ama sisi ndio fulani. Sisi tunasema sisi ndio ODM. Sisi ndio tumebaki kama baada ya baba kwa ODM. Your Excellency, kuna propaganda wengine wanaeleza ati wale watu wametoka kwa ODM na wameingia kwa serikali yako, wameingia kwa hiari yao, hawakuletwa na baba, wameingia kivyao. Nilisikia senior counsel anaitwa Orengo akiongea juzi pale ingine huko kwetu, ati hao wameingia kivyao. Your Excellency, wale uliingiza kwa serikali yako kupitia chama chetu cha ODM, minister moja yao akiwa hapa anaitwa Opiyo Wandayi, Your Excellency, alikuwa minority leader. Baada ya kutoka kwa hiyo ofisi ndio mimi nikaingia. Joho alikuwa deputy party leader wetu. Oparanya alikuwa deputy party leader wetu. Mbadi, Minister of Finance, alikuwa chairman wa chama kwa miaka 10. Mulikaa chini na baba mkaelewana, mtengeneze serikali inaitwa broad based. Na wewe vile unajua baba na umefanya na yeye na mulikuwa pamoja kwa chama ya ODM. Wewe unajua wiko mtu anaweza toka kwa Raila aingie kwa pali pengine bila yeye kukubali, si atakumaliza hapa duniani? Hiyo uongo Tuache. Wakati sasa mumeenda, na mimi nilikuwa mtu ya mkono ya baba. Iko mambo mingi mimi najua, lakini sitaki kuongea, nitaongea siku moja. But ODM itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka deputy president. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto. Sasa hapo hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Hii watu wanarukaruka ndani ya town, hakuna pale unaweza enda, atashinda hawa asubuhi na mapema. Tutasimamisha kila pahali. Najua rafiki yangu Katoo anasimama hapa, nilikuwa na yeye na mkutano mbili. Nilikuwa na yeye na mkutano ngapi? Nilikuwa na shauri yeye, ingia ODM, sasa tuko broad based, hakuna haja wewe kukaa tu kwa UDA. Hata UDA ni chama yetu, wacha tutaona vile tutapangana hapo. Tumekubaliana, lakini sasa tutahakikisha ya kwamba serikali ya broad based na vyama ambayo ziko ndani ya broad based tutahakikisha ya kwamba ndio wametengeneza serikali ya 2027. Kwa kumalizia, Your Excellency, kwa sababu mimi ni kiongozi ya bunge, tumekaa mkutano juzi bunge na tumeona mambo ambayo serikali yako ililete bunge. Imelete mambo ambaye bill ambaye nafikiri tutamalizia kufikia tarehe 10, 12 March, ambaye inaitwa National Infrastructure Fund Bill. Hiyo ni kitu ajabu sana. Hiyo mambo inafanyika kwa very few African countries. Nimefanya uchunguzi South Africa, Nigeria, zingine ni huko bara Uropa na Amerika. Hiyo ni fikra ambayo imeletwa na rais mwenyewe ya kwamba anataka kutengeneza fund ambaye sasa mali na pesa na rasilimali ya nchi ikipatikana inawekwa kwa hiyo fund na itahakikisha ya kwamba imefanya vitu kubwa kubwa kama hizi mabarabara kubwa kubwa, airport kubwa na dams ambaye zitalete food security. Ni fund ambaye wale wenzetu wa zamani hawajawahi fikiria. Your Excellency, I want to congratulate you, and Parliament is very happy with you by bringing that bill, and we are going to pass it because that is the future of our country. That is what is going to help our country. Sasa ile mali, ile shares zimeuzwa ya Safaricom, zile shares ambazo zimeuzwa ya Kenya Pipeline, yote hiyo pesa yote itawekwa kwa hiyo fund, bunge ikipitisha hiyo bill. Unajua ni kama umeuza ng'ombe yako kama Masai, badala ya kukula uende ukae naye huko town ukule naye hiyo pesa yako, unaweka hiyo pesa kwa bakuli, kwa kichungu ambaye itakuja kusaidia watu ya sahi na wazazi wale our future children. Your Excellency, that is one thing that you'll be remembered for in this country. That is one thing nobody has thought of, and that is the game changer, and that is what is going to make our country become first world. When you said you are going to Singapore, we were thought you were joking. Even us, we were going to Canaan. Sasa tumesema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Hapo ndio tunapitia. Kwa sababu for sure, with that kind of infrastructure, I can tell you this country will change forever and ever.